Umaskini sio bidhaa adimu tena kwa watu tusiojua dhiki. Kwa watu wasiojua dhiki. Walilelewa kwenye chai iliyopikwa, ila sisi tumeshindia maji yaliyochemshwa na iliki. Maisha ni kioo, ukiyachekea yatakufanya futuhi. Walipofeli walilaumu wazazi wao, ila sisi tulifanya comeback dakika za majeruhi. Wao walipoambiwa walisikiliza, sisi tulipoambiwa tulizingatia. Tunapambana sana, maana unaweza kuwa graphic designer ila maisha yako hayana graphics za kuvutia. Si umaskini ndio dhambi ambayo tumeamua hatutoshiriki. Ndio maana neno kushindwa na kukata tamaa halipo kwenye dictionary yetu sisi watafuta riziki. Hatujawahi kupendelewa popote. Kwenye familia zetu tumefeli mtihani wa mtoto gani anapendwa zaidi. Matukio yametufundisha tusimwamini yoyote, kwa sababu unaweza kuwa Idi Amin Dada na bado ukawa gaidi. Siku hizi mkaidi akipata pisi yako anafaidi tu, sio lazima iwe siku gaidi. Dhumuni letu sisi ni ng'ombe wetu azae asibaki mgumba, tujenge majumba tusililie unyumba, nyota ya simba tuwe wafalme sio nyota ya punda, tupate matunda sio tumle tunda. Si wanaua ndoto ili tuwe maskini wa fikra, kwani hawajui kuwa unaweza ukawa mlinzi mzuri ila haimaanishi utakutana na Masai bikra. Umaskini na mapenzi haviendani. Inasikitisha kuona maskini anataka kubembelezwa kama kinda. Umaskini unaweza kuondoa wanaume wako hata kama unaitwa Martin Kadinda. Na mwaka huu watavunja sana nazi. Si kama hawatupendi, waambiwe wasituroge, watuombe na dua. Maana tukifanikiwa tunazidi kuweka mjini, au bado hawajajua. Asante.